Jambo kubwa la Septemba 17 mwaka huu 2021 kutoka kwa rapper Lil Nas X limemfanya aweke photoshoot ambazo zinamuonyesha akiwa ni mjamzito pia. So hili ni jambo ambalo lilileta gumzo kubwa duniani na kuleta pia sitofahamu kubwa kwa watu kuweza kujiuliza imekuwaje au ni kwa namna gani kunatokea michongo kama hii, alafu hii ni cover tu ya album na kuna maisha mengine ambayo inabidi yaendelee pia. So Lil Nas ya kwake ni hii hapa, lakini imekuwa na gumzo kubwa huko mtandaoni kutokana na watu kujiuliza imekuwaje rapa huyu kakutwa na nini, ni kweli ni mjamzito au ni photoshoot tu kwa ajili ya hiyo album ambayo inakuja Septemba 17, ameipa jina la Montero. So kibongobongo plus 255 Chidi Benz ameonekana kukerwa sana na hiki kitendo cha rapa huyu kutokea kwenye picha za namna hii, kwa sababu ameichukua picha yake na kuishare kwenye ukurasa wake wa Instagram na amesindikiza na caption, da, nina watoto, tuna watoto wanakuwa wanaangalia hivi vitu, alafu unakuta mtu anaongelea vitu vya kijinga. Ingekuwa inawezekana kuwa na limit ya hivi vitu tunavyopokea kutoka kwa wenzetu, ningesema vichuje kwanza, au tungekuja na mitandao yetu kabisa. Kama mtu una watoto, mtoto au unaelewa maana ya uzazi na ukuaji, ungenielewa. So hii ni caption ya rapper Chidi Benz na imeonekana kusifiwa na watu wengi kutokana na yeye kuamua kuongea, kwa sababu kama dunia imelichekelea hivi hili swala, lakini mtandao ni mpana na tunafahamu social media ni kubwa, kila mmoja na nafasi ya kufanya kile ambacho amekuwa akijisikia kukifanya huko mtandaoni. So hii ni kauli ya Chidi Benz kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikionekana huko mtandaoni siku za hivi karibuni, hii photoshoot ambayo kidogo imekuwa gumzo tangu imeweza kutoka. Pia una nafasi nzuri ya wewe pia kuniambia unaungana na Chidi Benz kwa kiasi gani, au wewe uko upande wa huyu mshikaji ambaye tunamuona hapa kwenye hizi picha akiwa na ujauzito. Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Mimi nita check comment zako na kuhakikisha kwamba pia nazipitia as nimekuwa nikifanya hivyo kila siku. Pia maoni yako ni muhimu sana, andika comment yako hapo. Lakini usisahau tuko na DSTV ambao wanakuambia zigo limetua Septemba, na zigo ni kubwa kweli. Tayari tumeshaongeza channel nyingine DSTV Pona, unaweza kulipia shilingi 9,900 tu ukaweza kuenjoy burudani kubwa ya zigo la Septemba. Niachie maoni yako hapo. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa hivi. Subscribe, turn on notification, utakuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa mpya ambayo tunaiweka hapa YouTube.